Ehe, hayawi hayawi sasa yamekuwa na vile vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawategemei kama vitakuja kutokea kirahisi, lakini sasa vimeweza kutokea, na watu wengi wakijikuta midomo yao wanaifunga na kuanza kuhangaika baada ya kusikia kwamba yule dada yake bwana mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha Esma, basi ni siku yake ya wedding ambayo tarehe 30 ambapo ndio leo itafanyika maulidi ambayo itakuwepo pale Tegeta Madale, ikihusisha zaidi familia na watu wa karibu, ambapo bana sasa ni kudokesili, unajua ni nani ambaye atakuwepo katika hafla hii. Basi bana, kama ulikuwa haujui, habari za chini chini zinasema Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka Uganda, lakini ambaye sasa hivi mara nyingi anakuwa pale South Africa, ataweza kufika katika wedding hii hapa, ambapo kupitia pia ukurasa wa Mama Dangote ameweza kumtagi Esma Platnumz na Msizwa, ambapo akasema Esma Platnumz and Msizwa 23 weddings, ambapo akasema bana tarehe 30 Julai itafanyika maulidi ambayo itafanyika pale Tegeta Madale, ikihusisha zaidi familia na watu wa karibu. Na kisha tarehe 1 mwezi wa 8 itafanyika rasmi reception ambayo itafanywa maeneo ya Lugalo Golf Club, ambayo wageni waalikwa watapata nafasi ya kuhudhuria katika sherehe hii. Lakini pia akasema kwamba kulipia kingamuzi chako ili usikose matukio haya ndani ya Wasafi TV. Lakini pia usisahau kumfollow Mama Dangote, usisahau pia kumfollow Esma Khan, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz, ili uweze kujua kitu gani ambacho kitakuja kutokea au kitakuja kuhappen. Lakini watu wengi wakiwa wanasikilizia, je, kweli ni Zari ataingia katika harusi hii ya Esma na bwana wake Msizwa? Basi hilo ndio watu ambalo walikuwa wanalisubiri na kuona kwamba je, ni kweli Zari the Boss Lady ataweza kufika katika harusi hii hapa, ama kwa sababu ya leo ni maulidi, lakini watu wengi wakisema kwamba kesho ndipo ambapo Zari the Boss Lady atakuwepo pale Lugalo na ataweza kushuhudia wifi yake akiweza kufunga ndoa yake na Msizwa, ambapo watu wengi walidai kwamba harusi hii ilikuwa imefanyika, lakini kumbe si kweli, harusi hii ilikuwa bado, na sasa hivi unavyoona ndivyo ambavyo ipo na ndivyo ambavyo inaelekea kuwepo. Lakini watu wengi wakijiuliza, je, ndoa hii itaweza kudumu kweli ama Esma kama tunavyomjua anakuaga na mambo mengi katika ndoa yake? Lakini tu Asma akasema kwamba yeye ni mwanamke na ni mwanamke mtulivu, hasa anapopata mwanaume ambaye katulia kama Msizwa, hivyo hataweza kuzingua na kuanza kuleta kashikashi ambazo hazieleweki, ambapo watu wengi bwana walikuwa wanamsema sana Esma baada ya kuweza kuolewa kama mke watatu na bwana Msizwa, huku watu wengi wakianza kumtupia maneno kwamba amekosea, amefanya vile, kila mtu akiwa anatoa kurupushani zake ama akiwa anatoa kelo zake kwa sababu tu Esma ameolewa mke wa tatu, kitu ambacho bwana kwa wanawake wenyewe wanachojua tu kwamba yeye kaolewa, na akishajua kaolewa basi yeye kwake ndio furaha, ndio kila kitu kwake. Lakini wale wanaosema kwamba sijui Esma kwa sababu kaolewa mke wa tatu, sijui Esma kwa sababu kafanywa hivi, yeye Esma hazibi masikio, anaziba zake masikio na hataki kuwasikiliza wale vimbwenga wanasema nini. Lakini bwana kubwa kuliko si lingine, bali ni hili la Zari the Boss Lady.
Kutua katika harusi ya Esma Khan, ambapo tunajua japokuwa Esma amekuwa yuda sana kwa mawifi zake hawa hapa wakina Zari na wengineo kibao, lakini sasa safari hii ameona bora tu yaishe, mambo yasiwe mengi, na akaamua kumleta ama wifi yake akaamua kutoka kipande kile cha Uganda na kuja kuhudhuria harusi ya Esma. Esma tumemuona ni mwanamke fulani ambaye ni mashuhuri, ambaye yuko vizuri, kila mtu kumsifia kwamba yeye katika sekta yake ya uyuda huifanyia vizuri, na hivyo mwanamke yote ni ngumu sana kumzingua kaka yake mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu jeshi limekamilika kinoma noma. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba jeshi likishaunganishwa Esma Khan pembeni basi akawa Mama Dangote, lakini kushoto akishakuwa Queen Darleen, basi hapo ndipo utakapoona kwamba maji yanaweza kumwagika, kitu ambacho bwana asikwambie mtu babu, kuishi na watu ni tabu, lakini pia usisahau kwamba mawifi siku zote hutupiwa lawama hata kama watu wameshindwana na mapenzi yao, na hichi ndicho ambacho kinamtokea Esma, watu wengi wakimtupia lawama kwamba yeye ndo mara nyingi huharibu ndoa za mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho sidhani kama kina ukweli, au kama kina ukweli basi ni kidogo, kwa sababu wakati Diamond Platnumz anaenda kuwatongoza wasichana wale au anaenda kuambia kitu kwamba wanahitajiana, sidhani kama Esma alikuwepo, lakini yanapokuja swala ya matatizo basi mambo mengi hutupiwa Esma, lakini pia mambo mengi pia hutupiwa Mama Dangote, ambapo mpaka sasa hivi watu wengi wanashindwa kuelewa hivi ni kweli kwamba Mama Dangote na Esma ndio wanakuaga na matatizo katika ndoa za mtu mzima Diamond Platnumz. Basi hapo ndio ambapo watu wengi huishiwa pozi na kuona kabisa haiwezekani kabisa eti Esma akawa tatizo kwa sababu ya ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz au mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz, wakati tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ana mapenzi yake, lakini pia wametongozana wenyewe huko, lakini pia jinsi walivyopatana au mpaka ikafikia hatua wote wakawa pamoja, hakuna mtu yoyote ambaye alitia neno. Sasa iweje wakati watu wakitaka kuachana eti watu ndio waseme kwamba Yuda ambaye ni Esma hafai au Mama Dangote hafai? Ambacho watu wengi iko kitu ni ambacho wanakosea sana, kwa sababu mapenzi yana mambo mengi, na kama watu wameshindwana waondoke kistaarabu, lakini sio kusingizia watu. E bana, mimi tu ni kusihi kwamba kuwa karibu na mimi kwa kuweza kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.